Mtoro TV.
Tunapozungumza athari, mada yangu, athari ni nini? Athari ni kitu ulichokitanguliza kwa Mungu. Athari ndio maana athari ni neno letu la Kiarabu, ni lugha ya Kiarabu. Yule bana athari yake kama baba, ana athari kama ya baba yake. Athari maana yake alama kwa lugha ya Kiswahili, alama, yani alama fulani. Hata unapotembea ukitoka hapo, ukikanyaga hapo kwenye mchanga, ukikanyaga pa na kiatu, pa na kiatu, au hata na nyayo zako, unaacha athari, nyayo ile chini ndio athari. Kwa hiyo mada yangu mimi athari, athari za matendo mema tunazo, unazo? Yaani unasemaje? Mimi nikikutana na Mungu sasa hivi, wakati wangu umefika, nina hiki cha kumwambia Mungu. Mungu, sawa, nimekuasi, nimekengeuka kwako, nimefanya mabaya, nimefanya ya maasi, nimekukosea, lakini nina hiki. Iwe wewe kati yako na Mungu wako siri, athar. Au hata kama watu wakijua, kwani kuna ubaya? Lakini umefanya kwa ajili ya Mungu, hakuna ubaya, hamna ubaya. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Hakuna ubaya hata kama watu wakijua. Kwani umejenga msikiti wako huko pembeni ndani ndani, Manyuli, Njekilechi huko Chikonji au Mbagala, popote watu wakajua na ukaandika jina msikiti wako, kwani kuna ubaya? Unaitwa Muhammad ukaandika Masjidi Muhammad, hakuna ubaya. Au ukasema msikiti huu mimi naujenga kwa sababu mama yangu ametangulia, ukaandika jina la mama yako Masjidi Aisha, hakuna ubaya. So lazima uweke siri. Wewe umetengeneza msikiti kwa ajili ya Mungu. Sadaka ukiitoa lakini ukafanya kwa ajili ya Mungu, hakuna ubaya. Ukiificha ni bora zaidi, ukiificha ni bora zaidi, lakini ukiidhihirisha hakuna ubaya. Usifanye kwa sababu ya kujigamba na kwa sababu ya ria na kwa sababu ya kujifaharisha, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo athari maana yake ni kitu, alama ya kitu. Athar, kovu ukipasuka kashono, baadaye nyuzi ikatolewa, kuna athari inabakia. Hapa niliumia, umeona athari? Ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni alama. Kwa hiyo tukisema hivyo, maana yake swala unazoswali ni athari. Athari swala. Funga unazofunga ziwe za faradhi ziwe za sunna ni athari. Qur'ani unayosoma ni athari. Tasbihi unapokaa msikitini, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, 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 ni athari. Mashafu ukaleta msikitini, watu wanahitaji mashafu msikitini, haswa ndani huko vijijini huko wanahitaji sana mashafu. Ukachukua ile mashafu ukaiweka pa 30, 40, 50, ni athari. Maana yake alama umeiweka, alama ambayo kwamba wewe kwa Mungu utakuja kulipwa thawabu kutokana na alama hiyo. Ndio hiyo, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Athar. Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio ambao tutawafufua maiti kwa amri yetu, watafufuka. Alafu wanaktubu ma qaddamu, tutaandika yale walioyatanguliza, wa atharahum, walioyatanguliza ma qaddamu, na hiyo wa atharahum, yale waliotanguliza sio peke yake, wa atharahum, na ulioyaacha. Ndio maana wafasiri wakasema maana ya aya inna nahnu nuhyil mauta naktubu ma qaddamu wa atharahum, ay naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu. Miongoni mwao Hujjatul Islam Imam al-Ghazali. Hii ndio maana yake. Kama ulivyokuwa umetanguliza mema, Mungu anakuwekea mema yako. Misikiti umejenga, ulikuwa unasaidia mayatima, waseja, wajane, mafakiri, unawapa wanaohitajia na wengine, unatoa dawa, unahangaika huku na huku, Unahudumia hospitali, unaenda kule, sijui aliyokuwa anahitaji damu, aliyokuwa anafanya hivi, zote ni athari na yote ni mema. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu, uliowatanguliza, wa atharahum, uliowatanguliza basi, wa atharahum, na yale uliyoyaacha. Kazi iko hapa. Aya hii kama ile nyingine kwenye surati al-Qiyama, yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhara, zinafanana hizi. Yunabba'u al-insanu yawma idhin, atapewa habari binadamu siku hiyo, siku ya Kiyama. Sio Kiyama pale unapotaka kufa, habari ndo zinaanzia pale, maana ndo Kiyama kinaanza hapo. Kiyama chako pale unapotaka kufa ndo kiyama kinapoanzia, sio mpaka huko. Na ndio maana unapotaka kufa unajua unapoenda wapi, kwani haujui? Na mambo ya kiakida ni mambo ya ghaib, ghaibia, ni mambo unatakiwa wewe uyaamini, kwa sababu kasema mtume wako Mtume Muhammad, na hakuna kinachotoka katika kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad isipokuwa kweli, ukweli mtupu, hasemi uongo huyo kiumbe. Na wewe unatakiwa uamini hivyo. Kiama chako kinasimama pale unapotoka duniani. Sasa pale athari zako ndio utaziona, yale matendo ya kheri, yale matendo mema. Hiyo siku hiyo habari tu za kujulishwa na wengine wajue, laqad saida fulanun saadatan la yashqa ba'daha abadan, laqad shaqiya fulanun shaqawatan la yas'adu ba'daha abadan. Watu tuwafahamu wito huu, ataita malaika, jamani, fulani amefaulu, hatofeli tena, kashafaulu, kashapewa daftari lake kwa mkono wa kulia, nenda. Jamani, malaika ananadi, fulani amefeli, yeye wa motoni. Laqad shaqiya fulanun shaqawata, kama kafeli yako hawezi kufaulu tena, kapata hasara. Ndio yunabbau, habari watu wajue, bima qaddama wa akhara. Wa akhara ndio hiyo athar. Kumbe maana yake ni hivi, ni hivi maana ya aya ukiziunganisha, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, unganisha na aya nyingine, yunabbau al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhara bal al-insanu ala nafsihi basiratun. Binadamu yeye mwenyewe kwenye nafsi yake basiratun, anajijua sana sana mno. Basiratun ndio Mungu aliposema, yaani wewe unajijua mwenyewe, mimi najijua mwenyewe. Hata kama utajiweka kwenye mandhari fulani kwa watu, wakuone mtu wa kheri, wakuone mtu unayependa kheri, wakusifie, wakutaje vizuri, wewe mwenyewe unajua, na matendo yako mwenyewe unayajua, yale unayoyafanya mbele za watu unayajua, na ukitoka pembeni huko ukiwa peke yako, kama vichochoroni, kama kwenye simu, kama kwenye YouTube, kama kwenye Facebook, kama kwenye nini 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 nini, basira tu, anajijua sana. Maana yake kuna vitu wewe unavijua sana kuliko watu wanavyokufasiri. Sasa usishibe na usitosheke na usijikinaishe na maneno ya watu na vitendo vya watu. Wewe mwenyewe unajielewa. Eka athar, athar njema. Ukizikusanya hizi aya mbili, maana yake ni hivi: yale uliyoyatenda kuyatanguliza, Mungu atakulipa. Tumegusia, una kiwanja chako ukaika wakfu, una kiwanja chako, jamani, pajenge msikiti, umetanguliza. Una nguo zako umewapelekea watu wanaohitaji, kama kanzu, kama nini. Una tasbihi yako ukachukua ukaiweka msikitini. Alafu sisi Mungu ametupenda ummati Muhammad, lakini ndo hatujijui. Yaani sisi tumependwa vibaya. Yaani unaweza ukafanya jambo moja wewe dogo la athari, wallahi ukaingia nalo peponi hilo hilo. Ni sisi tu, sisi tu ummati Muhammad, sisi tu. Ndio maana Mtume Musa imekuja katika riwaya ya Abi Naim, alipopewa Taurati kitabu chake, akaangalia mule, akamwambia Mungu, Inni ajidu fil alwahi ummatan humu sabiquna alawwaluna. Mimi naona humu kwenye hili bao ulionipa kitabu hiki Taurati kuna umma, huu umma naona wao ndio wa mwisho kuja duniani, lakini wa kwanza kuingia peponi baada ya mtume wao Mtume Muhammad. Hebu naomba faj'alha ummati, hebu umma ufanye uwe umma wangu, hebu ufanye uwe umma wangu umma. Mungu akamwambia tilka ummatu Ahmad. Ahmad ndio Muhammad, anaitwa hivyo katika vitabu vya zamani. Huo ni umma wa Mtume Muhammad, sio wako. Sawa. Ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan almustajibuna walmustajabu lahum. Mimi naona katika hii kitabu changu kuna umma wakiomba wao wanaomba na wanajibiwa. Unaomba Mungu amekuwekea wewe kwamba atakujibu, mnasema guarantee atakujibu, si uduuni astajib lakum kwenye Qur'ani, niombeni nitakujibuni. Wakati gani anaojua Mungu atakujibu kwa namna gani anavyojua Mungu? Sio lazima akujibu vile unavyotaka wewe, nipe mke mwema, au sio lazima akujibu vile unavyotaka wewe. Mungu naomba nijalie niwe tajiri kama mtu fulani, kwa namna anayojua yeye, akupe lile ulilotaka, au badala yake akuondoshee madhara, au badala yake kuna mtihani aliukadiria tangu azal, kabla ya kuumba ulimwengu, aliukadiria ukupate, auondoe ule mtihani, au kuna jambo lilikuwa kubwa likufike, badala ya lile jambo ugonge na gari, badala yake ukagonga na bodaboda au na baskeli. Anajua mwenyewe akujibu vipi, lakini lazima akujibu. Ud'uni astajibu lakum wa qala rabbukum ud'uni astajibu lakum, Qur'an. Lakini lazima akujibu. Huu umma gani wanaomba na wanajibiwa? Kwa nini? Kwa sababu nyuma zilizopita mtu alikuwa akitaka jambo ataomba kwa Mungu, lakini ili jambo liwe na kukubaliwa zaidi, anaenda kwa yule mtume wake, anaenda kumwambia, alafu yule mtume wake analipeleka huko hewani kwa Allah. Lakini sisi unaomba unajibiwa, na lazima utajibiwa. Mungu, hebu ufanye huu uwe umma wangu. Mungu akamwambia, Musa, tilka ummatu Ahmad, huo ni umma wa Mtume Muhammad, sio wako. Aya, ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan qulubuhum anajiluhum fi sudurihim, wanahifadhi kitabu chao kwenye kifua. Hebu ufanye huo umma wangu. Tilka ummatu Ahmad. Aya, ya Rab, inni ajidu fil alwahi ummatan idha hamma ahaduhum bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana wa in hamma biha wa amilaha kutibat lahu ashru hasanatin ila 700 dhi'fi. Hapa kwenye athari yetu, mada yetu athari. Mimi naona katika Taurati hii ulionipa kitabu kuna umma, mtu akifanya moja moja, idha hamma ahaduhum bihasanatin, bihasanatin, moja tu na halina ukubwa, moja. Inawezekana ukachukua kitu ukampa paka, Mungu akafurahi akakuingiza peponi. Ndio maana ya maneno haya yalivyo, bihasanatin, sio bihasanatin. Bihasanatin, moja, tena moja yenyewe kidunchu. Bihasanatin. Akifanya mtu jema anaandikiwa 10, moja jema 10. Eh bana, wewe unaangalia nini bana kwenye simu bana? Usiangalie uchafu, Mungu hapendi hivyo. Jema hilo baba. Umetoka nje umekuta kuna tawi hapa, kuna jiwe, kuna tofali, kuna chuma, ukachukua ukapeleka pembeni. Jema hilo. Kwa nini hujui? Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimin. Mtume wenu Muhammad anasema, wallahi nimemuona mtu yuko peponi. Mtume anawaambia masahaba, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, ananeemeka ndani ya pepo. Kwa nini? Fi shajaratin qata'aha, kulikuwa kuna tawi barabarani linawakerakera watu. Tawi la mtu limekuja mpaka barabarani, watu wanashindwa kupita vizuri. Sio mti, tawi limekuja mpaka barabarani, akalikata. Mungu akasema, hili hili ingia peponi mja wangu.
Hii ni Mtoro TV.